Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameweza kumvamia mzima mzima naibu rais Rigathi Gachagua na kuweza kumuuliza maswali ambayo hayana kikomo baada ya naibu rais kuweza kusikika kutoka kwa kituo kimoja hapa nchini cha Kilugha akimpigia magoti na kumuomba First Lady hapa nchini Mama Ngina Kenyatta aweze kumsamehe kwa yale mabaya ambayo muungano wa Kenya Kwanza wamekuwa wakimfanyia. Akizungumza katika kituo cha Kameme TV mnamo siku ya Jumatatu tarehe 25, kituo cha Kilugha hapa nchini, Gachagua ameweza kueleza kwamba wanasiasa waliweza kujisahau kipindi cha siasa za mwaka 2022, kisha wakaanza kumtusi mama wa taifa wa kwanza, mama yake rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na hivyo basi huyo Mama Ngina Kenyatta anapaswa aweze kuwasamehe ili taifa la Kenya lisonge mbele. Baada ya kura za mwaka 2022, of course, viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na William Ruto, Rigathi Gachagua, kina Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah hawakuacha kumtusi Mama Ngina Kenyatta. Waliweza kumtusi hapa na pale, mara wakimwambia sijui awachane na siasa za Kenya, wakaanza kuorganize mpaka goons wakaiba mbuzi wake kutoka msitu wa Northlands upande wa Kiambu. Hayo hayakuwatosha. Gachagua akaja akamtusi Mama Ngina Kenyatta kwa kuweza kumwambia kwamba yeye ni mwizi, aweze kurudisha mashamba ambayo aliweza kuiba ya Mau Mau Fighters. Hatujui mahala ambapo maneno yameweza kubadilikia. Rigathi Gachagua ameweza kunukuliwa kwenye kituo cha Kameme FM akisema kwamba anaomba msamaha kwa niaba ya serikali ya Kenya Kwanza kwa yale mabaya ambayo waliweza kufanyia jamii ya Kenyatta. Bwana Gachagua anasema eti kwamba viongozi waliweza kupoteza nidhamu ama ukipenda respect, mpaka wakaanza kumtusi Mama Ngina Kenyatta akiwemo yeye mwenyewe na William Samoei Ruto. Je, sasa hivi ndio wameweza kugundua kwamba Mama Ngina Kenyatta ni mtu wa maana? Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kuamua kwamba ni heri aombe msamaha? Kwa sababu katika wanahabari kutoka hapa nchini ambao wameweza kubadilisha maneno ambayo alikuwa anazungumza kwa lugha ya Gikuyu, aliweza kusema hivi: 2022 politics had become so dirty, it had reached a point where we had lacked respect, hurling insults to Mama Ngina Kenyatta. I will not again like the Mount Kenya community to get to that point of lacking respect for our lead elders. I would like to ask for forgiveness from Mama Ngina Kenyatta. Yaani anasema eti kwamba viongozi waliweza kujisahau, viongozi wa Kenya Kwanza, na kuamua kumtusi Mama Ngina Kenyatta. Bwana Gachagua alikuwa na haya ya kusema kwa lugha ya nyumbani.
Tugathiaga twĩ nyũmba ĩmwe ithuothe, tũgacira, tũkarĩkanĩra kũrĩa tũgũthiĩ, no kũrĩa twatua nĩ tũgũthiĩ, tũgathiĩ ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ maũndũ macio marĩ kuo ma gũikanĩria ciugo. President Uhuru Kenyatta nĩ atũikĩirie ciugo nditũ mũno, na ithuĩ tũkĩmũikĩria ciugo nditũ mũno, na hatiarĩ bata. Na ndeto icio ngaigua cihotereirie mũno, tondũ maũndũ macio matiagĩrĩirwo nĩ kuoneka. Nĩ twarumanaga tũgaikanĩria ciugo na nĩ andũ a nyũmba ĩmwe, andũ magĩrĩirwo nĩ gũcira kiugo kĩmwe. Na nĩkĩo waiguire ndauga mwaka mũhĩtũku nginya Uhuru wa Kenyatta nĩ mwana witũ, aheo gĩtĩo na ndakanacokerio nĩ mũndũ na ndakanatengũrwo, aheo gĩtĩo ta mũthamaki warĩ ho.
Na tukimwira maria twanamwira matarĩ mega atũrekere.
Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya muungano wa Kenya Kwanza sasa wameamua kumtumia Rigathi Gachagua aweze kumuomba Mama Ngina Kenyatta msamaha? Na ukiona wameanza kumuomba Mama Ngina Kenyatta msamaha, wako njiani kumuomba Uhuru Kenyatta msamaha kwa kuweza kumtusi kila siku, kwa kuweza kumlaumu kila siku eti kwamba aliweza kukopa madeni mengi na kuweza kuzika taifa hili kwenye shimo kubwa, kipindi ambapo walikuwa na William Samoei Ruto kwenye serikali ya Jubilee. Maneno ya matusi kuelekea kwa familia ya Kenyatta yaliweza kuongezeka hapa nchini mnamo Machi mwaka 2022, tukiwa tumesalia na miezi michache pekee tuweze kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, ambapo viongozi kutoka serikali ya Kenya Kwanza waliweza kumtusi Mama Ngina Kenyatta. Kipindi hicho viongozi mbalimbali akina Samson Cherargei, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah waliweza kumtusi Mama Ngina Kenyatta. Hii ni baada ya Mama Ngina Kenyatta kuweza kuwaomba wafuasi wake Uhuru Kenyatta kumsikiliza mkondo ambao Uhuru Kenyatta alikuwa amewaambia kwamba waweze kupigia Raila Amolo Odinga kura. Mama Ngina Kenyatta aliweza kuzungumza hivi kwa kilugha: Uhuru Kenyatta did not have any problem with William Ruto, but if your deputy shows disrespect, will you stick there? You will move on. Akamwambia ama Mama Ngina Kenyatta akaweza kuambia watu wa Mlima Kenya kwamba Uhuru Kenyatta hakuwa na shida yoyote na William Ruto, but William Ruto ndiye alianza kudisrespect Uhuru Kenyatta na akawaambia kwamba iwapo msaidizi wako ataanza kukudharau, wewe utaweza kujishikilia pale, utajiondoa. Hivyo basi akawaambia kwamba waweze kumpigia Uhuru, yani waweze kumpigia Raila Odinga kura. Kipindi hicho Uhuru Kenyatta alikuwa ameamua kumpea Raila Amolo Odinga mkono kwenye uchaguzi wa mwaka 2022.
Ndĩkiuge ũrĩa acio mararumana tũkũmatiga oro ũguo, angĩkorwo irumi icio nĩ ũrĩa marutirwo magĩkũra. Ndĩkĩmwĩre ithuĩ tũgerie kwendana bũrũri-inĩ witũ na tũtwarithie maũndũ ma bũrũri na mbere, na mũmenye na kũrĩa mũrorete, na mũtongoria wanyu ndangĩhota kũmuonia kũrĩa njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ndĩmwĩre mũthiĩ na mbere kũmenya atĩ mũtĩ gĩtina harĩa mũndũ aikaire nĩwe ũgũkĩrĩa thambo ĩrĩaga, na ndarĩ na ũru, no ningĩ ũngĩkĩonio ũru nĩ ũrĩa mũnyinyi waku rĩ, wagĩtindania nake githĩ ti ũthiĩ na mbere. Rĩu ndĩkĩmwĩre kũrĩa aramuonia mũrore kuo, na ndamũcokeria ngatho mũno.
Lakini je, baada ya haya kuisha, ni kitu gani ambacho kimeweza kuchochea hii serikali ya William Ruto kuamua kumtumia Rigathi Gachagua kwamba sasa wewe enda kwa lugha ya nyumbani, enda kwa TV station ya nyumbani uweze kuongea kwamba tumeweza kumwomba Mama Ngina Kenyatta msamaha? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Lakini kabla ya hapo, tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako 1, 2, 3 ukapiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya Mama Ngina Kenyatta kuombwa msamaha? Kabla ya hapo, wacha niwashukuru wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Niliweza kuomba msaada tuweze kumjengea Mama Monica. Tumenunua miti, tumenunua kila kitu. Nikaweza kuambia mabati tulikuwa tumeyakosa, watazamaji wameweza kuchanga na sasa hivi tuko na mabati yote 40. So kazi ni kwetu. Kitu ambacho ninakuomba muendelee kuwa na sisi. Wacha tupige haya mabati Tuunde kila kitu, kile ambacho kitatukosa tutarudi kwenu tuweze kuwaomba ili tuweze kuhakikisha kwamba Mama Ngina tuweze kuhakikisha kwamba Mama Monica anapata nyumba yake. Karibu tuweze kwenda mbele. Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kufanya Rigathi Gachagua kuamua kumuomba Mama Ngina Kenyatta msamaha, it's because the Kenya Kwanza being led by William Samoei Ruto, their popularity in Mount Kenya has started to drop. Umaarufu wa serikali ya Kenya Kwanza Mlima Kenya umeanza kwenda chini, wananchi wameweza kuwakataa, na sasa hivi Uhuru Kenyatta anazidi kupata umaarufu Mlima Kenya because Mount Kenya, as we speak, they are regretting why they voted for William Ruto. Kipindi ambapo wanaendelea kuregret, wanaendelea kumkataa William Ruto. Kipindi ambapo wanaendelea kumkataa William Ruto ni kumaanisha kwamba ifikapo 2027 watamchukua nyumbani. Kipindi ambapo umaarufu wao umeanza kwenda chini ni kutokana na kitendo ambapo William Ruto amekataa kutimiza zile ahadi za kampeni, kama vile kuweza kuendeleza miradi ya Uhuru Kenyatta, kama vile kuweza kuwapea watu wa mlima kazi, kama vile kuweza kuendeleza biashara za Mlima Kenya kazi, yani mbele, kama vile kuweza kupunguza ushuru. Lakini kwa hayo mambo yote hamna hata moja ambalo ameweza kulitimiza. Badala yake anazidi kuhangaisha. Kutokana na mahangaisho ambayo William Ruto ameendelea kuwapea watu wa Mlima Kenya, wameanza kuchoka na yeye. Serikali hii imeanza ku lose popularity upande wa Mlima Kenya. Kipindi ambapo imeanza ku lose popularity, wamepiga hesabu moja mbili tatu, wamesema kwamba Uhuru Kenyatta ameanza kuemerge upande wa Mlima Kenya. Tuliweza kukosea familia ya Uhuru Kenyatta. So Gachagua, wewe enda kwa Kameme TV uanze kuitisha Mama Ngina Kenyatta msamaha. Akitusamehe, wale watu ambao wameanza kuhamia upande wa Uhuru Kenyatta wataweza kutuonea huruma, warudi kwenye serikali yetu, wawe na subira, tuweze kuunda serikali, tuweze kuunda uchumi ukue sawa. Hiyo ndio kitu cha kwanza ambayo imeweza kufanya serikali hii kuweza kumtumia Rigathi Gachagua kumuomba Mama Ngina Kenyatta msamaha. Sababu ya pili ambayo imeweza kufanya serikali ya Mheshimiwa Ruto kuamua kumtumia Mama Ngina Kenyatta msamaha kutoka kwake Rigathi Gachagua, it's because Gachagua yuko mbioni kuweza kuhakikisha kwamba anaunganisha Mlima Kenya waweze kuzungumza kwa sauti moja chini ya serikali ya Bwana William Ruto. As we speak, there is a competition in Kenya Kwanza between Ndindi Nyoro and Rigathi Gachagua, whereby some politicians have declared that they are allied to Ndindi Nyoro and some have declared they are allied to Rigathi Gachagua. Bwana Gachagua anataka kuweza kuwa mfalme wa Mlima Kenya. Na I think kuna kipindi kimoja ambacho Bwana Gachagua aliweza kuelekea mazishi upande wa Mlima Kenya, akaweza kumuomba Uhuru Kenyatta kwamba aweze kumsaidia waunganishe Mlima Kenya wazungumze kwa sauti moja. So anaonyesha ishara kwamba ameweza kushindwa kuleta Mlima Kenya pamoja. Kwa hivyo anataka usaidizi wa familia ya Kenyatta, na usaidizi huu ataupata kwa kuanza kuomba familia ya Uhuru Kenyatta msamaha, ili wakimsamehe alafu waweze kumpiga jeki ili Mlima Kenya iwe chini yao. Mpaka hapo tumeweza kuelewana. Lakini Gachagua ameamua kuomba msamaha kipindi ambapo aliweza kutuma majambazi wakaiba mifugo hapa na pale. Amekuwa akitusi familia ya Uhuru Kenyatta hapa na pale. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameweza kumsomea vikali Bwana Rigathi Gachagua baada ya kuweza kusikika akisema kwamba anataka familia ya Uhuru Kenyatta ikiwa inaongozwa naye Mama Ngina Kenyatta waweze kumsamea. Wakenya wawili watatu wameweza kuzungumza kama hawa, ningeomba uweze kuwasikiliza. Aha, akasema hivi, huyu anaitwa Sharon Adagala akasema kwamba good move, forgiveness is the root of the healing. Wanamwambia kwamba msamaha ni mambo ambayo ya kuendelea mbele. Kelvin Shiki akasema kwamba kimeumana, beginning to understand the undermined importance of Uhuru Kenyatta. Joseph Sumba akasema kwamba once someone realizes his or her fault and asks for forgiveness, take it positively unless he doesn't mean it. If you don't take it, God will forgive him. Yaani mpaka Wakenya wengine wameanza kumlazimisha Mama Ngina Kenyatta eti aweze kumsamea Gachagua. Huyu akasema kwamba Boni Boni akasema kwamba apologize to Uhuru Kenyatta kwanza. Sio Mama Ngina Kenyatta. Aha, wengine wakaweza kumwambia kwamba hapo sawa mheshimiwa, na wacha Mungu asikie hayo. Maombi ya Benny Hinn yashaanza kufanya kazi, kuna nguvu katika maombi. Once someone realizes, hiyo tushapitia. I like the way we go as a nation. Congratulations Mr. Deputy Rigathi Gachagua. DP imekuramba, what goes around comes around. Omba msamaha kwa Uhuru Kenyatta tena. So watu wengi wanamwambia kwamba anzia kwa Uhuru Kenyatta ndio uende kwake Mama Ngina Kenyatta. Sijui wazo lako ni lipi? Je, ungetaka Mama Ngina Kenyatta aweze kumsamea Gachagua? Walimuibia mbuzi, waliweza kumtusi kipindi cha kampeni, mpaka nikaona sijui ni mtu mwingine mwenye anaitwa Cosmo Choi kutoka Marekani, mfuasi wa William Ruto, akirusha matusi mengine hata ambayo hatuwezi tukapitisha hapa. Sijui wazo lako ni lipi?